Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie vitu 9 vilivyogunduliwa muda mrefu zaidi duniani kuliko tulivyozani. Kugundua jambo ni swala linalochukua muda mrefu zaidi, na ugunduzi wa mambo au vitu vingi unavyovijua sasa ulifanyika miaka mingi sana iliyopita, tofauti na ambavyo wengi wanavyoweza kufikiria. Hii ni kwa sababu ni rahisi sana kufikiria kwa kuwa sasa teknolojia imekuwa, basi mambo yamegunduliwa kipindi cha hivi karibuni. Ukweli ni kwamba maendeleo makubwa ya teknolojia yanayoonekana leo yaligunduliwa na kutengenezwa miaka mingi sana iliyopita. Zifuatazo ni baadhi ya gunduzi za teknolojia muhimu sana ambazo zilifanyika kabla watu wengi hatujazaliwa. Tukiangazia kinga ya ugonjwa wa tetekuwanga iligunduliwa mwaka wa 1796. Mwanasayansi Edward Jenner aligundua kinga ugonjwa wa tetekuwanga katika karne ya 19. Hii ilikuwa ni awamu ya kwanza tu ya toleo la kinga ya ugonjwa huu. Mfanyakazi aliyekuwa akihudumia mifugo kwa jina la Sara Nemesi alimfuata Jenner baada ya kuugua tetekuwanga mikononi mwake aliyoambukizwa na ng'ombe aliyokuwa akiwahudumia. Jenner alitumia sindano kuchukua maji aliyokuwa ndani ya vimbe hizo na kisha kuyapakaza maji hayo kwenye ngozi ya mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8 ambaye alikuwa mtu wake wa kwanza kumfanyia majaribio ya kinga aliyotengeneza. Ingawa mtoto huyo alipona homa mwanzoni, ugonjwa wake ulipona haraka sana. Mwanasayansi huyu alimchoma sindano yenye virusi vya tetekuwanga. Baada ya kupewa kinga, mtoto huyu hakuugua kabisa. Betri iligunduliwa mnamo mwaka wa 1800. Mnamo Machi 20 mwaka wa 1800, mgunduzi wa masuala ya teknolojia raia wa Italia aliyejulikana kwa jina la Alessandro Volta alitengeneza betri ya kwanza kutumika duniani. Kwa sasa kampuni hii ya kutengeneza betri mbalimbali ina miaka 217 toka kuanzishwa kwake. Wakati anazindua betri hii ya kwanza, Volta aliipa jina la kifaa cha kutumia cha kutoa umeme. Alipoamua kupingana na dhana iliyokuwa kipindi hicho kwamba ilikuwa ni lazima tishu ya mnyama itumike ili kuweza kutengeneza umeme, badala yake alitumia vipande vya chuma na nguo ambazo zimelowanishwa na maji. Hivi vilitosha kupitisha umeme na ndio ukawa mwanzo wa betri ya kwanza duniani. Kipaza sauti kiligunduliwa mnamo mwaka 1876. Muda mfupi baada ya mgunduzi wa kisayansi Alexander Graham Bell kutambulisha ugunduzi wake mpya wa simu, karani wa Kijerumani Emile Berliner aligundua kwamba transmitter ya simu hiyo ilikuwa na uwezo mdogo sana. Akiwa na elimu ndogo sana kuhusu umeme, alianza kufanyia kazi kifaa hicho ambacho alikitumia kukuza sauti iliyotoka kwenye simu iliyotengenezwa. Viongozi wa kampuni ya Bell walifurahishwa na maboresho haya, hivyo kufikia uamuzi wa kumwajiri moja kwa moja kwenye maabara ya ubunifu wa kampuni hiyo. Namba 4, vioo vya lenzi vya kuvaa kwenye macho viligunduliwa mwaka wa 1887. Katika mabadiliko yaliyokuwa yanafanyika ili watu wanaosumbuliwa na macho wasivae miwani, vioo hivi vilitengenezwa katika karne ya 19. Vilitengenezwa na kioo kitupu na ilikuwa ni lazima mtu avae kioo hiki kwenye jicho lote. Mwanzo vilikuwa vinajulikana kama scleral lenses, wakimaanisha sehemu nyeupe ya jicho. Vioo hivi viligunduliwa na mtengenezaji wa vifaa bandia vya macho F.A. Muller. Japo zilikuwa ni kubwa sana, lakini wanasema ni bora zaidi kwa kuwa zilikuwa zikipatikana kirahisi, zikiangusha tofauti na hizi za sasa. Ngazi ya umeme iligunduliwa mnamo mwaka wa 1891. Historia inaonyesha kuwa ngazi za umeme zilianza kutumika muda mfupi kabla ya kuanza kwa karne ya 20, na mgunduzi alikuwa ni mkazi wa jiji la New York nchini Marekani, Jesse Reno. Aina ya kwanza iliyotengenezwa na Reno ilifungwa kwenye kisiwa cha Kone kwenye jengo lililokuwa na nguzo pekee ili kuijaribu. Ugunduzi huu ulikubalika mara moja kwa waliokuwa na viwanda na migodi ya madini ambao walikuwa sasa hawalazimiki tena kupanda ngazi kwa miguu wawapo viwandani au kwenye migodi hiyo. Redio ya gari. Redio ya gari iligunduliwa mnamo mwaka wa 1919. Tazama picha hii. Hizo zinazoonekana juu ya gari kwenye picha hii ni waya za redio zinazoning'inia kutoka kwenye gari hadi nyuma. Mtengenezaji wa redio hii alikuwa ni fundi mkazi wa jiji la New York nchini Marekani, A.H. Grebe, ambaye alijaribu toleo lake la kwanza la redio ya aina hii, ambapo baadaye ilisababisha kuwekwa mfumo wa redio ndani ya gari kuanzia mnamo mwaka wa 1920. Moyo wa bandia. Moyo wa bandia uligunduliwa mnamo mwaka wa 1961 kwa msaada wa Daktari Henry Heimlich. Msanii wa uchekeshaji Paulo Winchell alisajili ugunduzi wake wa kubuni mchoro wa kwanza wa moyo wa bandia kwa ajili ya binadamu mnamo mwaka wa 1961. Kifaa hiki kinajumuisha betri ndogo inayoweza kuning'inizwa au kushikwa kwa mikono, ambayo kazi yake ilikuwa ni kuratibu mdundo na msukumo wa moyo kwa ndani. Ingawa mamlaka ziliuthibitisha ugunduzi huu miaka miwili baadaye, ilibidi kusubiri mpaka mnamo mwaka wa 1982 pale ugunduzi wa kifaa hiki ulipoboreshwa na Dr. Roberto Javiki ulipata ruhusa ya kufanyiwa jaribio la kwanza lenye mafanikio kwenye mwili wa binadamu. Ndege zisizo na rubani. Ndege zisizo na rubani kwa ndani ama droni iligunduliwa mnamo mwaka wa 1964. Ndege ya kwanza iliyogunduliwa na kurushwa bila kuwa na rubani ndani yake ni aina ya Lockheed D-21B. Ndege aina hii ya kijeshi ilitumiwa na jeshi la Marekani kufanya safari za kipelelezi, ikiwa ni pamoja na kupiga picha kwenye anga la China kati ya mwaka wa 1969 na mpaka mnamo mwaka wa 1971. Lakini kaja kusitishwa matumizi yake kutokana na kuanguka mara kwa mara, na pia kwa kuwa rais wa Marekani wa kipindi hicho Richard Nixon alizindua mfumo mpya wa satelaiti ambao ulikuwa ni mzuri kupiga picha. Nikimalizia na simu za mkononi. Simu za mkononi ziligunduliwa mwaka wa 1973. Aina ya kwanza kabisa simu za mkononi iligunduliwa na mtafiti wa kampuni ya vifaa vya electronic vya Motorola, Martin Cooper. Simu hizi za toleo la kwanza zilikuwa zinamwezesha mtumiaji kuongea kwa muda wa sekunde 30 tu, na ilihitaji kuchajiwa kwa muda wa saa 10 hadi kujaa. Ili simu ijae unaisubiri kwa masaa 10, na ilikuwa na uzito wa kilo 1.3. Hii ni hatari sana kwa madada ambao wanapenda vitu vyepesi zaidi. Unaweza kubeba kilo 1.3 simu tu kila siku zunguke nayo, ama hakika ungeota vigimbi vya mkononi. Hii ni HMG.